Kiev. Mifumo ya ulinzi ya Ukraine imezima shambulio jingine kubwa la Urusi kwa kuzidungua droni kadhaa zilizolenga kuushambulia mji mkuu wa taifa hilo Kiev usiku wa kuamkia leo. Taarifa iliyotolewa na jeshi la anga la Ukraine imesema zaidi ya droni 18 zinazoaminika kuwa zimeundwa nchini Iran zilidunguliwa juu ya anga ya mji wa Kiev na nyingine 20 ziliangushwa kwenye maeneo tofauti ya Ukraine. Mamlaka za mji huo mkuu zimesema mabaki yaliyoanguka ya zana hizo za kivita yamesababisha uharibifu wa majengo kadhaa, magari na miundombinu ya barabara, lakini hakuna mtu aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha. Hiyo itakuwa ni mara ya 11 kwa Urusi kuulenga mji wa Kiev tangu mwanzoni mwa mwezi Mei, lakini hujuma hizo hazijafanya uharibifu mkubwa kutokana na kuimarika kwa mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Khartoum. Mashambulizi ya ndege za kivita yameutikisa kwa mara nyingine mji mkuu wa Sudan, Khartoum, Ijumaa usiku na asubuhi ya leo Jumamosi, wakati mapigano ya kuwania madaraka baina ya majenerali wawili nchini humo yakiingia wiki ya sita bila dalili ya kupatikana ufumbuzi. Shirika la habari la Reuters limenukuu mashuhuda kadhaa wakisema hujuma za ndege za kivita zimefanywa dhidi ya miji miwili iliyo jirani na Khartoum ya Omdurman na Bahri. Walioshuhudia wamesema baadhi ya makombora yalilitikisa jengo la shirika la utangazaji la taifa huko Omdurman. Mapigano hayo kati ya jeshi la Sudan na kundi la wanamgambo wenye nguvu la RSF yameitumbukiza Sudan ndani ya mzozo mkubwa wa kibinadamu uliowalazimisha zaidi ya watu milioni 1.1 kukimbia makwao, ikiwemo kuingia mataifa jirani. Duru zinasema akiba ya chakula, fedha na mahitaji mengine muhimu inazidi kupungua na kutisha usalama wa siku zinazokuja.